Nafasi ya mwanamke katika kumbembeleza mume wake inaweza ikaleta matokeo makubwa, matokeo chanya sana kuliko unavyoweza kufikiri. Iko mifano mingi kweli ningeweza kukupa. Nimekutana na wanawake kadhaa ambao walikuwa wanapitia changamoto mbalimbali katika ndoa zao, na tukaweza kushirikiana katika kuzijadili hizo changamoto na kuangalia zinatokea namna gani. Na tulipokuwa tumejadili na hao wanawake, na namshukuru Mungu sana kwa sababu iko neema kubwa sana ya unyenyekevu pia ndani ya wanawake ambao wamekuwa wasikivu, ambao tumekuwa tukizungumza na wakaenda wakafanyia kazi jambo hili kwenda kubembeleza. Na kwa kweli ni baada ya muda mfupi sana wale wanawake wamekuwa wakinirudia na kuniambia kwamba matatizo waliokuwa nayo katika ndoa zao yamekwisha na sasa wanaishi kwa furaha na amani. Nafasi hii, mtu wa Mungu, uichukulie hivyo kwa ukubwa na upana wake, kwamba ni nafasi ya nguvu sana kwako mwanamke. Ni nafasi yenye nguvu, nafasi ya kuweza kuleta mabadiliko chanya, nafasi ya kuweza kukurejesha kwenye uwezo wa kumvutia mumeo, kwenye uwezo wa kushawishi mambo unayoyatamani, tabia unazozitamani ndani ya mume wako. Sasa mtu wa Mungu, kwa nguvu hii kubwa ambayo ipo katika kubembeleza, tunafahamu kwa sisi ambao tunatumia Biblia, lakini sisi wenye imani katika Mungu, dini tofauti tofauti, tunafahamu kwamba mambo yaliyo mema yuko adui ambaye huwa anayapinga, anatupinga na kutufanya tusiweze kuyatekeleza. Naye si mwingine ni adui wa roho zetu Shetani. Kwa hiyo adui wa roho zetu Shetani, kwa kutambua nafasi hii ya kubembeleza ilivyo nafasi ya nguvu, huwa hatoi nafasi kwa mwanamke kuweza kuishi katika ndoa yake. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia hapa, mtu wa Mungu, ni kwamba wewe kuweza kuishi nafasi ya kumbembeleza mume wako sio kitu rahisi katikati ya maisha yako. Sio kitu rahisi, kwa sababu adui wa roho zetu Shetani siku zote huwa anapambana kutufanya wanawake tutoke katika nafasi hiyo ya kubembeleza tuende katika nafasi nyingine. Yaani tutoke kwenye nafasi yetu ya nguvu tuende kwenye nafasi ya udhaifu mkubwa kwetu. Yaani from your position of strength, from your position of strength to the position of your weakness. Shetani anataka tutoke kwenye nafasi yetu ya nguvu kwenda kwenye nafasi ya udhaifu mkubwa kwetu. Na nafasi hiyo ya udhaifu mkubwa kwetu ni ile nafasi ya kujikuta sasa tumekuwa walalamikaji. Tunachoelekeza kwa waume zetu sio ubembelezi, ila ni kulalamika, ni kunung'unika, ni kuonya, ni kuelekeza na vitu vya jinsi hiyo. Yaani katika yale mambo ambayo yamkini yamejitokeza katikati ya familia zetu, inamaanisha kwamba tunapokwenda sasa katika maisha ya uhalisia, maisha ya ndoa, waume zetu kutukosea huwa ni kawaida, kujikuta tupo katika maumivu wakati mwingine huwa ni kawaida. Sasa tunapopitia katika yale maumivu, katika hayo tunayotamani kuona waume zetu wanabadilika ili kwamba tuweze kuishi kwa furaha na amani, tukitumia kubembeleza, matokeo yake huwa ni very positive. Kwa Kiingereza wanasema hivyo. Matokeo yake huwa ni mazuri na huwa ni chanya. Lakini tukitumia kuonya, tukitumia kuelekeza, tukitumia kulalamika, kunung'unika, tukitumia kuwaonyesha waume zetu makosa yao kwamba angalia hapa unavyofanya hivi, we mwanaume unachofanya hiki unakosea sana unavyofanya namna hii. Tukitumia kwamba bwana umezoea kunifanyia hivi, unanitesa, bwana ni nini na vile na vile, malalamiko. Hiyo ni nafasi ambayo ndio nafasi ya udhaifu mkubwa kwetu, ndio nafasi ambayo huwa haituwezeshi wanawake kupata matokeo tunayoyahitaji kutoka kwa waume zetu, na ndio nafasi ambayo adui wa roho zetu Shetani anapenda sana tuwe katika nafasi hiyo. Na mimi huwa nasema kwamba adui wa roho zetu Shetani huwa anapenda kuongoza maisha yetu kwa njia ya vitu ambavyo naitaga midundo ya ngoma. Anakupigia ili mradi tu uelekee kwenye manunguniko, uelekee kwenye kumuonya mme wako, uelekee kwenye kumuelekeza mme wako, acha kufanya hivi, unakosea, unatakiwa uanze kufanya hivi, unapofanyaga hivi inakuwa sio hivi. Yaani kila mara unaonya, unaelekeza, unalalamika, unanungunika. Hayo tu ndio mazungumzo yanayoendelea ndani ya nyumba. Adui wa roho zetu Shetani anapenda sana hicho kitu. Na pale tunapokuwa katika kufanya hayo, tunakuwa tunacheza kufuata midundo ya ngoma Ya adui wa roho zetu Shetani. Na uwe na uhakika, mtu wa Mungu, pale ambapo tunakuwa tunacheza kwa kufuata midundo ya ngoma ya adui wa roho zetu Shetani, basi anatuelekeza kwenye machinjio, anatuelekeza kwenye maangamizo. Na kwa bahati mbaya hayo maangamizo huwa si sisi tu tunaangamia. Hayo maangamizo huwa yanakuwa kwa ajili ya familia zetu, yanakuwa ni maangamizo kwa ajili ya watoto wetu, yanakuwa ni maangamizo kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi kama tumeajiriwa, yanakuwa ni maangamizo katika mahusiano yetu, mapenzi yetu yanaharibika na waume zetu, yanakuwa ni maangamizo katika nyanja tofauti tofauti. Bila shaka tukienda tukicheza katika midundo ya adui wa roho zetu Shetani, anatuelekeza kwenye maangamizo kama kondoo anayepelekwa machinjoni bila kujua. Kwa hiyo ili kuweza mwanamke sasa kubaki kwenye nafasi yako ya nguvu, ambayo ni nafasi ya wewe kumbembeleza mumeo, hata kwa yale unayotamani kwamba ninatamani mume wangu angebadilika katika hili, ukatumia lugha ya ubembelezi. Tumesema ni kutumia maneno matamu kupata unachotaka. Ukatumia maneno matamu. Kuna siku tulizungumza maneno yenu yao yamekolea munyu. Tukitumia hayo, uko uwezekano mkubwa sana wa kupata mafanikio katika kuona waume zetu wakibadilika na kufanya yale tunayoyatamani, kuliko tukicheza kwa midundo ya ngoma ya adui wa roho zetu Shetani. Huko huwa tunakwenda kwenye maangamizo na mateso. Mateso kwetu, mateso kwa waume zetu, mateso kwa watoto, mateso kwa familia, koo zote mbili, mateso kwa jamii, mateso kwa kanisa, mateso na kulitukanisha jina la Yesu, mateso na aibu katika imani zetu. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kwa hiyo nafasi hii, ili kuweza kubaki katika nafasi hii ya nguvu, nafasi ya kubembeleza waume zetu, inatupasa kuwa na maamuzi ya makusudi, kukataa kuondoka katika nafasi ya nguvu. Tumesema kubembeleza ni nafasi. Kataa kuondoka katika nafasi hiyo, na ni kutumia nguvu ya kiroho kupitia maombi, kwamba mimi nitaishi kama mwanamke mwenye kubembeleza, sitaishi kama mwanamke mwenye kuonya, kulalamika, kunung'unika, sitaishi kama mwanamke mwenye kuguna, wanaita nagging woman. Na bahati mbaya nyakati zetu nimeona wanawake wanaotukana waume zao matusi. Tuishi kama wanawake wenye kubembeleza, na ili kufanya hivyo, nafasi hiyo ya nguvu tunatakiwa kuipambania. Unatakiwa kupambana kubaki kwenye nafasi ya ubembelezi. Pale ambapo unaona mume amekosea, unatamani ungemuonya, ungefanya nini, unachukua hatua ya kuingia kwenye maombi, unakumbuka habari ya kutulia, kunyamaza na kumtumaini Mungu. Na unapoingia kwenye maombi, unatulia kwenye maombi, basi unabaki hapo ukimtazama Mungu, ukimtumainia Mungu, na unaporudi kwa mume wako unarudi na maneno ya ubembelezi. Utaweza kupata mafanikio sana katika nia ulizonazo, mtu wa Mungu. Na bila shaka nia tunazokuwa nazo sisi watu wa Mungu tulioko kwenye ndoa, hatutaki makuu, tunataka tusikilizane na waume zetu, tutulie, tuzae watoto. Nimekutana na kesi kama mbili hivi siku za karibuni ambazo wanawake wananiambia hata wamekuwa wakichelewa kupata watoto kutokana na mahusiano ndani ya nyumba hayakai vizuri. Kwa hiyo tunachotamani tuwe na mahusiano na waume zetu vizuri.